Sifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, leo tarehe 18 mwezi wa 7 tunasherehekea kumbukumbu ya Mtakatifu Frederico, askofu na mfiadini. Haijulikani kwa uhakika kabisa Frederico alizaliwa wapi, lakini ionekanavyo asili yake ni katika mkoa wa Frisia upande wa kaskazini wa Uholanzi na Ujerumani. Baada ya kupewa upadre, askofu wake alimpa kazi ya kuwafundisha waongofu wa dini. Baadaye mnamo mwaka 825 alichaguliwa kuwa askofu wa Utrecht, Uholanzi. Askofu Frederico alituma mapadre wenye bidii katika mkoa wa Frisia ambako kulikuwa bado na wapagani wengi. Mwenyewe alijichukulia kisiwa cha Walcheren upande wa kusini magharibi mwa nchi hiyo. Kazi yake ilikuwa ngumu kwa kuwa wakazi wengi wa kisiwa hiki walikuwa wamefunga ndoa zisizo halali kwa mujibu wa undugu wao, na kuwatenganisha ilikuwa taabu kabisa, hata kazi yenye hatari. Yawezekana kusema kwamba wakati ule uhusiano kati ya Kaisari wa siku zile aliyeitwa jina lake Louis Mchaji na maaskofu wa nchi yake ulikuwa si mzuri, hasa kwa kuwa Kaisari aliangalia majimbo ya kanisa kama mali yake na kama chemchemi ya mapato kwa faida yake binafsi. Lakini Askofu Frederico hakuogopa. Alimkabili Kaisari kwa uhodari na hata aliweza kumwambia kwamba desturi yake ilikuwa sio nzuri. Lakini Frederico alipodhubutu kumpinga Kaisari asimuoe yule aliyekuwa amemchagua kuwa mke wake kwa sababu alikuwa mwanamke mpotovu, Kaisari na askofu waligombana sana. Mnamo tarehe 18 Julai mwaka 838, askofu mara alipomaliza kuadhimisha Ekaristi Takatifu katika kanisa lake kuu, alivamiwa na majambazi wawili waliompiga visu. Inasimuliwa kwamba majambazi hao walikuwa watu wa Walcheren waliotaka kujilipiza kisasi, na yasemekana pia kwamba wauaji hao walikuwa wameajiriwa na Kaisari. Askofu Frederico alikufa dakika chache tu baada ya kupigwa visu, huku akisema maneno ya Zaburi 116, nitaenenda mbele ya Bwana katika nchi ya walio hai. Tumsifu Yesu Kristo.